Yeah, hii entertainment session na hapa ni Masi Media. Asante we ambaye umesubscribe. Kama bado hujasubscribe, hebu gusa hayo maandishi yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili twende sawa. S2kizzy Zombie bwana anaendelea kuwapigilia misumali maproducer wenzie baada ya kuambia kwamba yeye ndo producer bora kabisa kwa sasa Afrika Mashariki na Kati, na ni producer ambaye anafanya vizuri sana. Yeye anaamini hivyo bana, katika maproducer ambao wanafanya vizuri, basi yeye ni miongoni mwa maproducer nambari moko nambari wani. Lakini bana, chapisho lake hilo limepigwa vita na watu wengi sana. Kuna wengine wamemwendea front na wengine hawajaweka wazi, lakini wameshusha maandiko yao na wenyewe kibao. Miongoni mwa watu ambao wameandika maandiko ambayo ya kumkataa S2kizzy ni pamoja na Hamisi Tale, meneja wa Diamond Platnumz. Babu Tale ameandika hivi: kwanza amemchukua picha ya Lizer Classic afu akaiposti akaandika hiki ni kipaji yes, kaandika kipaji cha Lizer kinaamua ndoto kubwa. Leo nimesikiliza sana kazi za muziki ya inayotamba kwa kiasi kikubwa hapa nchini, basi kila ninaposikiliza mpaka mwisho wa wimbo nasikia jina la huyu kijana Eyo Lizer. Hapa ndo nimebaini kuwa kuna shabiki wa muziki na kuna sikio la muziki. Kijana huyu analo sikio la muziki kiasi cha kwamba asilimia kubwa ya wasanii nchini wanapomaliza kurekodi nyimbo zao huwa anaweka, yes, anasema vijana wengi wanapomaliza kurekodi nyimbo zao huwa hawawezi kuzitoa mpaka Lizer apitishe sikio lake bana kwenye hiyo kazi. Babu Tale ameendelea kuandika kwamba kwa kifupi, huyu ndiye mtayarishaji wa muziki, producer anayefanya walaji wa muziki tusikie nyimbo nzuri zilizotulia na kukidhi hitaji la ngoma za na ngoma za masikio yetu, mwili na ubongo pia. Ameendelea kutililika Babu Tale. Mimi najua kwenye ugawaji wa mirabaha inayotokana na kazi za wasanii ana kipande chake kwenye kila nyimbo anayoigusa, na watu wa aina hii kufa njaa ni ngumu sana. Hivyo kwenye zile heshima zisizo na kificho wala kupangwa, wewe ni real goat kwenye hiki kizazi cha waandaaji wa muziki. Lizer, wasipokupa heshima yako wewe, wape makaratasi ya kusaini wakati unafanya kazi zao za kupitisha sikio la mwisho, na asiyejua thamani ya kalamu juu ya karatasi mwambie aweke dole gumba, kisha kazi ifanyike. Hapo watakuheshimu muda wa maokoto na kupa maua na mti wake, The Black Godfather. Hayo ni maneno ambayo ameandika Hamisi Tale aka Babu Tale bana, huyu ni manager wa Diamond Platnumz. Umeona bana, hayo ni maneno ambayo ameandika Babu Tale kumpelekea Lizer Classic, lakini tukumbuke kwamba maneno hayo ameandika Babu Tale wakati S2kizzy Zombie anaendelea kujimwamba fai kwamba kwa sasa yeye ndio producer bora kabisa kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Kwa maana hiyo Babu Tale amemkataa kiaina S2kizzy bana, kwa sababu tunafahamu kwamba Lizer ndio official producer wa WCB, na lakini kazi nyingi sana za hivi karibuni anagonga midundo hiyo S2kizzy Zombie, lakini Babu Tale ameamua kukaa upande wa Lizer kwamba kweli wanaandaa nyimbo zao, lakini wakishamaliza kutengeneza wanampelekea Lizer kwenda kusikiliza. Ukiachana na Babu Tale, mtu mwingine alionyesha kupinga na maneno ambayo ameandika S2kizzy Zombie ni Abbah Process ambaye naye ni mwandaaji wa nyimbo. Ameandika "My single song I record", akimaanisha kwamba wimbo wake mmoja ni sawa. Ameandika hivi, ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika. "My single song, my one records is equal to 10 records Zombie songs. So if he has 50 songs a year and I have 10 songs, it's mean I got more songs than him. NB natoa hits za milele, yeye anatoa bubblegum."
hits, akimaanisha kwamba wimbo wake mmoja ni sawa na nyimbo 10 za S2kizzy Zombie. So kama S2kizzy anagonga ngoma 50, yeye akitoa ngoma 10, ina maana amekuwa na nyimbo nyingi kuliko S2kizzy Zombie. Yeye anatoa hits za milele, nyimbo ambazo zinaishi, alafu S2kizzy anatoa bubblegum, yani ni kama babrish hivyo, unatafuna halafu unatema, ni nyimbo za muda mfupi sana. Umeona bana, hayo ni maneno ambayo ameandika Abbah Process kwenye ukurasa wake. Wewe unaonaje S2kizzy Zombie? Je, ni kweli kwa sasa ndo GOAT wa waandaaji wa muziki au tubaki kwa Lizer kama alivyopewa maua yake na Babu Tale, au tubaki kwa Abbah Process ambaye wimbo wake mmoja ni sawa na nyimbo 10 za S2kizzy Zombie? Bana, game ya waandaaji nayo imeanza kuchangamka kwa sababu tumeona kwamba wasanii ndio mara kadhaa wanakuwa na maneno mengi, wanarushiana maneno hivi na vile, na game yao inakuwa inakwenda vizuri kweli kweli, lakini kwa sasa waandaaji na wenyewe hawabaki nyuma bana, na wenyewe wameamua kutupia na vijembe ili mradi tu kuchangamsha game, lakini ni shoti wote wako vizuri. Kwa hiyo tunamtaka nambari moko, nambari 1 ni nani? Ni S2kizzy Zombie, Abbah Process, nani? P Funk Majani au nani? Mesen Selekta au nani? Nisikutajie au nisikuchagulie bana, shusha comment yako hapo chini. Hapa hii ni Masi Media, hakikisha umesubscribe, yani umegusa hayo maandishi yenye rangi nyekundu, yes, alafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Thank you for listening, thank you for watching.